Na amesema ni amekubali niingie tu hapo. So Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada direct. Mimi mwenyewe nilisemanga heri hata nibaki peke yangu kwa hii dunia, lakini nitabaki na ukweli. Nitabaki na ukweli, Mr. Speaker. Mr. Speaker, point number one. Point number one, Ruto kama president, yeye amefail. Asha fail. Kwa sababu hakuna venye unaweza niambia mtu anapigwa risasi point blank daytime, then nothing is being done about it. Hakuna kitu inafanywa kuhusu hiyo jambo. Ule mtu alipigwa risasi daytime na mimi vitu nimesemanga ndio hii vitu inafanyikanga. Polisi mwenye alimpiga risasi mnajua ni kabila gani? Na nilisema hapa, hao ndio watu wanatumiwanga kutumaliza sisi. Wenye walioda Albert kuchukuliwa from Homa Bay to Nairobi, mnajua ni kabila gani? Na mimi hii ndio kitu nawaambia, hakuna venye munasema 10 bila break na munauliwa. Hakuna 10 bila break hapa. Hapa hakuna 10 bila break. Next month watu wote wataingia hapa, watakuwa tu opposition. Hawezi kuwa una support hii government na unalala njaa. Hawezi kuwa una support hii government school fee na kushinda kulipa. Then wewe ni Ruto 10 bila break. Kuna mtoto wa Ruto unaonaga kwa street. Kuna mtoto wa Sakaja unaonaga kwa street. Kuna mtoto wa Raila unaonaga kwa street ama ya Uhuru Kenyatta. Ni nini tu magoons? Eti wewe ni mtoto ya mtu unaitwa goon. Bwana nyinyi mko na shida. Eti Ken wewe ni goon. Na wewe ni binadamu unatembea na mguu, umesoma unaitwa goon. Mtoto wa Raila saa hiyo anakunywa yogurt polepole akiweka mguu hivi. Anakuangalia venye goon anafanyia babake kazi. Lazima mchanuke nyinyi. Lazima mchanuke. Mimi hakuna siku yenye mtu atanitoa, hata kwe ni brother yangu, akwe ni dada yangu, hakuna penye mtu atanitoa eti yenu pige nani, siwezi. Angalia, after kupiga watu na marungu pale nini, pale Nairobi CBD, direction ilikuwa inaangalia wapi? Kibera, Mathare. Uliona mwenye alikuwa anaenda Karen? Hii ni swali nauliza. Kuna mwenye alikuwa anaenda Karen? Therefore lazima mchanuke. Lazima mfungue akili. Babako anafungua news jioni ting kwanza ya Citizen. Wanaona mtoto yake amebeba rungu kubwa. Mbele imejikunja hivi. Then kesho babaka anakupigia simu. Unamwambia dad, kazi bado ni mbaya lakini jioni nitaona kukutumia kitu. Kwani unangoja uitwe kama goon ndio utumie babako kitu? Fala kabisa. Lazima mchanuke na muache hii mambo ya goon. Hakuna venye unaweza nipiga, mimi ni maskini mwenzako. Tunateseka ni akili. Na Mr. Speaker nakwambia Sakaja. Sakaja wewe ni one term. Sijaiona mwanaume mwenye ako na dimples. Hakunanga mwanaume mwenye ako na dimples. Mwenye ako na dimples ni mwendawazimu ama ni shoga. Wewe unaenda one term kwa sababu wewe ndio unatumia county resources vibaya. Unatumia mavijana za watu vibaya. Na mavijana nyinyi pia mmekubali mtumie, mumeishi kwa nyumba hata kuna choo. Then mnapiga watu na rungu. Lazima mchanuke. Hii Sakaja anatumia watu. Hii Sakaja. Then ile anapatia Gaucho. Gaucho amejua kupanga magumu. Lazima mchanuke. This time round hakuna mtu atatumika kama goon. Then ma politician wetu wawezi ongea, wawezi tutetea. Wanacheza tu hapo kwa parliament, wawezi. 2027 tuta clear both parliament na senate. Kwanza mimi nitakuwa senator mkali sana. Nitakuwa senator mbaya sana. Petition ovyo ovyo, Mr. Speaker, sitakuwa napitisha. Nitagongana hata na speaker. Kwa sababu kitu Baba Ojwang alifanyiwa. Mr. Speaker, Baba Ojwang amenifail, Mr. Speaker. Amenifail sana, Mr. Speaker.
Order, order, member, tuko kwa mada kama hiyo.
Si ndio mtoto wake aliuliwa, sio ndio kitu mnasema?
Order, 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 order. Hizo order, order.
Nikimalizia nasema hivi. Sawa.
Hiyo utaita media kando upige hiyo yako.
Haya, wacha nimalizie. Nikimalizia nasema hivi. Kama we ni Mkenya na unataka justice, uache kupewa pesa ndogo ndogo then useme serikali imesimama na wewe.
Justice sahii Babu Ojwang akiingiza mfuko hivi anatoa justice na 10,000. Hiyo ndio justice, Mr. Speaker. Asante sana.
Ona, ona. Ona, before.
Kama ODM official, governor ama as an individual. Juu tunaona saa hii amesha delete the circular that he issued from his wall, from her wall. All alikuwa anafanya juu ya hasira juu bwana yake amefutwa kazi. Na ndio nataka kuambia Wakenya saa hii ndio mjue kwamba the people who are serving this government from the opposition are there because of their self-interest, not because wanawatetea. Mnaona Gladys Wanga jana anacondemn hiyo brutality kwa shauri gani? Juu bwana yake amefutwa kazi. Otherwise bwana yake angefutwa kazi angeongea about that police brutality. Na sasa ameshapewa orders juu pengine sasa wameambiwa, oh, usipotoa hiyo kitu hatuta redeploy bwana yako kwa kazi ingine. Ndio kwa shauri ametoa hiyo kitu kwa wall yake. Another thing nataka kuongea, nilisema kitu moja hapa wakati wa abduction, the government inafuga mnyama yenye itakuja kuikula, na munaona saa hii vitu zina turn up zinakuwa emotional. People are using whatever the government used against their opponent. Mnaona Langat used this position kuchukua Ojwang, kumabduct na kuenda kumuua as an individual, not because he was doing it for the purpose ya kuserve the government. So nataka kuambia hata Sakaja sahi, you see the goons that you are hiring now will turn against you. Mnakumbuka wakati Mungiki ilichukuliwa hapa in 2000.